Siku zote huwa tunajua siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, huwa ni siku ya kuongeza marafiki wapya. Kama ni mpenzi unampata mpya kama uko single, lakini pia kama kuna watu ambao ulikuwa unaongea nao kawaida unakuwa nao close kidogo, kwa sababu ni siku ya wapendanao, so tunasambaza upendo. Lakini bad enough ni kwamba Valentine's Day kwa mwaka 2021 imekuwa mbaya sana, hasa kwa watu wanaoshinda mtandaoni watakuwa wananielewa vizuri. Lakini ni Valentine's Day ambayo imetengeneza maadui wapya mjini, na si mwingine bali ni Hamisa Mobetto pamoja na Mama P, Mama Paula, anamzungumzia Kajala Masanja, na hii ni mara baada ya kulushiana au kujibizana mtandaoni siku ya jana. Unaambiwa sasa hivi Hamisa amemblock Kajala, lakini pia Kajala amemblock Hamisa kupitia Instagram account yake. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, as you know. Unaweza ukatucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media kwa ajili ya kukusogezea zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Lakini pia niko na Tecno Mobiles Tanzania ambao wao wananipa shavu la kutosha, bila kusahau Lifeline Technology ambao wao pia wanakusogezea mpango mzima wa zile zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Wanazidi kunishika mkono na mimi nakusogezea kama ifuatavyo. Siku ya jana kama nilivyokuambia ilikuwa complicated sana, na hii ilikuja mara baada ya Rayvanny kuposti video akiwa na mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula. Ile video ilikuwa inaonyesha maadhi fulani kama ni mpenzi wake, kwa sababu hata ukiwasikia Paula anamwambia "I love you daddy", naye anamwambia "I love you so much." So ni video ambayo ilileta mtafaruku mkubwa sana mtandaoni jana. Watu wengi wakajaji mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi watu walikumbushia nyuma kidogo, ambapo P-Funk alizungumza kwamba tayari aishawahi kuzungumza na mzazi mwenzake ambaye ni Kajala kuhusiana na malezi ya Paula, lakini hakutaka kumsikiliza. Kwa hivyo yeye alimwachia tu mama aendelee kumlea mwanaye, kwa sababu yeye anavyosuggest iwe haikuwa kama ambavyo alisuggest. Sasa bana, watu wakawa wanamsema sana Kajala kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, yani ikaonekana kama malezi ambayo anapatiwa Paula ndio yamempelekea yeye kufanya vile. Kwa hivyo kila mtu alimwattack Kajala. Sasa Kajala naye kupitia Instagram account yake akaandika ujumbe mrefu sana. Unaweza ukawa ulikutana nao lakini haukuelewa, na unaweza ukawa haukukutana nao pia. Acha niurudie. Kajala alipost emoji akiwa anashukuru, ile mikono ya kushukuru, alafu akaandika, mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe yeye ndio siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe na wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi fanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuogopi, hamuogopi serikali? Na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiri mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo ilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu, lengo likiwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny. Kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake, leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mnafikiri maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinasambaa mtandaoni? Kama akiamua kujinyonga, je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Akamalizia emoji za kushukuru. Sasa baada ya ujumbe huo mrefu kutoka kwa Kajala, Hamisa pia hakuwa mbali, hakucheza mbali. Unajua watu wengi walianza kumshutumu Hamisa na vitu kaa hizo, lakini baadaye Hamisa pia alikuja kuposti muda mchache baada ya Kajala kuposti waraka mrefu kuhusiana na tukio zima. Sasa Hamisa yeye alikuja kuposti video clip ambazo alikuwa na Paula siku hiyo ambayo inasemekana kwamba ndio alimtoa lunch, na zilikuwa ni video mbili. Hapo chini akaandika, jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahali ifike ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku mimi natoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu uliouelekezea kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi, you will hear from my lawyer. Rest assured, sitaliacha hili lipite bure. Nafikiri itakuwa fundisho zuri kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Hivyo ndivyo posti ya Hamisa Mobetto na maneno yake yalivyokuwa yakisomeka na kuonekana. Lakini pia wanazengo waliingilia kati kuhusiana na hili swala, wakamtetea Hamisa kuhusiana na kile ambacho yeye pia alikiandika kwamba siku ambayo mimi nilitoka na Paula ni siku ambayo nywele hizo ziko tofauti na za kwenye video ya Rayvanny. So watu wengi wameingilia kati na naamini mamlaka husika zitaingilia kati. Chochote ambacho kinafanyika kitafanyika kwa kufuata sheria na taratibu ambazo zinatakiwa. Lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hili swala limetengeneza mahasimu wapya, kwa sababu sasa hivi huwezi kuniambia Hamisa Mobetto ataongea kawaida na Kajala au Kajala ataongea kawaida na Hamisa. Unajua hata kama wakiongea wakijidai wako sawa, lakini kutakuwa na vinyongo katikati yao. Ila mimi nafikiri tutaendelea kujuzana vingine vingi ambavyo vitaendelea, kwa sababu Rayvanny hajasema chochote, lakini pia Paula hajasema chochote. Na kati ya Paula na Rayvanny wao ndio wanaweza kuongea ni wapi walianzia kukutana, yani connection yao ilianzia wapi. Inaweza ikawa ni kweli Hamisa Mobetto ndo aliwakutanisha, inaweza, sijasema ni kweli, inaweza ikawa ni kweli au si kweli, lakini wao wenyewe ndo wanajua vizuri wapi walikutana. Lakini mtandaoni kuna mambo mengi sana yanasemekana kwamba kuna footage zimeonekana za CCTV camera na vitu kama hizo, lakini hatuna uhakika bado, ila mambo mengi sana tutakuja kujua kwa sababu bado tupo, tutaendelea kujuzana kwamba nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi Hamisa amemblock Kajala, lakini pia Kajala amemblock Hamisa, na nafikiri ni hasira, na umeona kila mtu ameandika waraka wake, amejielezea kwa upande wake. Wewe utachuja, utachanganua, lakini kubwa zaidi ambayo itakuja kumaliza haya yote ni kauli kutoka kwa Rayvanny au Paula mwenyewe kwa kusema kwamba wao ilikuwaje, what happened. Unajua mpaka sasa hivi tumepigwa na bumbuazi. Harmonize anaandika hiki, Kajala anaandika hiki, Hamisa anaandika hiki, lakini mpaka sasa hivi hatujui kutoka kwao wawili nini kilitokea. Paula pamoja na Rayvanny wao ndo wanajua connection yao iko vipi, mpaka hicho kitu kikaja kutokea, mpaka hizo video wanajishoot. Lakini kama unavyoona Kajala yeye anasema walimnywesha pombe na wakamshoot video chafu. Labda kuna video nyingine hatujui mpaka sasa hivi. Endelea kukaa karibu na Rick Media, make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini pia hapa YouTube usicheze mbali. Subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila tunachokiweka hapa uwe wa kwanza kukisikiliza. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. God bless you. Bye bye.